Kwa mara ya kwanza mkoa wa Rukwa unaandika historia ya kuwa na chuo cha aina hiyo, na Waziri Profesa Ndalichako anavutiwa na ubunifu wa utengenezaji wa bidhaa za ngozi unaofanywa na walimu na wanachuo wa chuo hicho, hivyo anawataka kutumia mazingira ya wingi wa mifugo mkoani Rukwa kama daraja ya kuanzisha kiwanda kidogo.
Hapa na wenyewe tukiwaongezea, twende tukapanue sehemu ya fani ya ngozi ili iweze ikachukua wanafunzi wengi, kwa sababu lengo la serikali ni kutoa mafunzo yanayoendana na mazingira, kwa sababu wanafunzi wanapomaliza waweze kutumia ujuzi wao katika mazingira wanayoishi. Na kwa sababu hapa ni kwa wafugaji, ina maana tukiwafundisha wengi hii fani ya ngozi wataweza kutengeneza viatu, mikanda, mabegi na kadhalika, bidhaa zote ambazo zinatokana na ngozi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya VETA Peter Maduki amesema kuwa ipo haja ya kutengeneza upya mfumo wa utoaji elimu kwa vyuo vya VETA badala ya kufundishwa kwa mazoea.
Ili tuweze kufanya na juhudi hizo zimeshaanza. Moja ya kwamba tunapata walimu, la pili kuhakikisha kwamba vifaa vyetu vinakuwa vya ubora zaidi, na tatu tuna hata mitaala yetu tumeanza kuiangalia na kuiboresha ili kusudi mitaala hii iweze kufanana na hali halisi na mazingira ya sasa.
Chuo cha VETA cha Paramawe kinaanzishwa kikiwa kimerithi majengo ya mkandarasi wa barabara ya Kanazi Kibaoni wilayani Nkansi ambayo yalibadilishwa kuwa chuo cha ufundi mara baada ya mkandarasi huyo kukamilisha kazi yake. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.